Yani timu moja kati ya timu ambayo inaonewa sana ni Azam FC. Yani ndo wanahitajika kutoka mbele na kulalamika kuliko na timu nyingine za kawaida kuliko Simba na Yanga.
Na timu nyingine za kawaida ambazo hatuzipi muda wa kutosha.
Yani Azam kama si matatizo ya waamuzi nafikiri ingekuwa tayari bingwa kwa mara nyingine tena. Lakini
Ni kweli.
ni kweli yani misimu ya yani unaona kabisa.
Yaani kuna msimu kati ya hii iliyopita.
Ndio maana hata mimi naweza nikasema Azam hawezi kuchukua ubingwa kutokana na maamuzi ya waamuzi.
Kwa sababu
Hawezi kuwa bingwa, hawezi kabisa.
unaweza kukuta tofauti labda ya Azam na aliyekuwa bingwa labda alama 7 au alama 10. Lakini hizo alama 10 ukiangalia si Azam kazipoteza kwa sababu itakiwa kupoteza.
Yeah.
Kwa sababu kanyimwa nafasi ya kupata hizo alama 10 ambazo labda zinge close hilo gap au angekuwa juu zaidi yao.
Yeah. Na yani wawe wanacheza Chamazi au nje ya Chamazi, bado waamuzi hawatendei haki. Yeah.
Kwa sababu msimu huu tu let's say sare ya ilikuwa ni sare ile na Mashujaa.
Mm.
Nani?
Ile Blanco
Ile ambayo
Ya penalty.
anachezewa tackling, yes, na hajagusa mpira beki na refa anambia amka, jikaze mwanaume wewe,
Amka, tuendelee. Tupige kazi.
Yeah.
pige kazi. Lakini upande wa pili upepo tu kupitia, upepo ukikusukuma.
Inawekwa.
Yeah, kwa hiyo Simba na Yanga hawastahili kutoka mbele na kuwalaumu waamuzi kwa sababu wao wanafaidika na maamuzi ya hovyo ya waamuzi.
Weka pale.
Lakini timu nyingine za ligi kuu zinastahili kutoka mbele na kulalamikia juu ya maamuzi kwa sababu hazifaidiki na ubovu wa waamuzi katika michezo yao.
Zinaumia.
Kwa hiyo wabaki kwenye dunia yao hii ambayo
Kuna penalty alipewa Coast dhidi ya KMC.
yes, na Costi. Yani hapo umenikumbusha, na timu nyingine ni Costi. Yeah, Costi. Coastal Union inafaidika na waamuzi.
Oya.
Yaani timu ni tatu: Yanga, Simba na Coastal Union.
Umeongeza kosa.
Yeah, nimekumbuka. Asante sana. Yaani nimekumbuka.
Na Namungo, Namungo.
Kweli Ahmed. Na Mungu kidogo.
Na Mungu ndo aso sana.
So na
We, Namungo kwenye zile mechi mbili zao za kwanza walicheza kuna penalty kama tatu. Hadi kuna mechi dhidi ya Fountain Gate.
na Fountain, yes, yeah.
Hadi yule center back yule Makame akawa anacheka kwa penalty ambayo ilitolewa.
Inabidi ucheke.
Mchezaji anacheka, anaona hapa kuna penalty gani? Kwa hiyo kwenye hii ligi mi nadhani sio Simba na Yanga na Azam peke yake. Yaani vitu vya hovyo vinaendelea kwenye mechi zote. Hakuna
Ila hype kubwa ipo kwenye
Lakini kuna lakini
inapatikana huku, lakini kwenye mechi zote kuna maamuzi ya hovyo.
mechi za Simba na Yanga.
Sawa, tuache. Kwa watu wacheze mpira,
wacheze mpira
Cheze mpira.
lakini pia kuwe kuna uangalizi wa karibu mno.
wasilalamike. Kwa sababu gani Ahmed, Simba na Yanga wana dunia yao kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Kwenye.
Kwa hiyo wanajua nini ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo wabaki katika malalamiko yao wakati wanajua nini ambacho wanachokifanya ili kuweza kupata hayo matokeo chanya.